Sasa hakuna kikao kizuri kama watu wa kikao kakithirisha kumswalia Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Basi akae mtu mmoja peke yake amswalie. Katika kumswalia Mtume hakuna ikhtilafu kwa watu wote, hakuna ikhtilafu. Ikhtilafu inakuja nyinyi mnakaa mmejikusanya kwa pamoja, mnamswalia Mtume, mmelitoa wapi? Hili lipo, hili lipo. Karne ya 7 Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma sahaba wake Mus'ab bin Umair aende Madina kabla ya Mtume. Alivyoenda Mus'ab bin Umair akawakuta maswahaba wamekaa wamejikusanya. Maswahaba wanajadiliana, wanasema hivi, ni kwa nini tuwe na muda? Kwa nini tusipate muda tukae tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea neema hii ya Uislamu, lakini na neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakakaa wakajikusanya, wakaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika kikao chao hicho wanasema walichinja mbuzi, na yule mbuzi walifanya supu na biriani ilipikwa, wakala. Yule mbuzi anasema aliwatosheleza wale watu waliokuwa wamejikusanya kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mangapi? Jambo la kwanza Uislamu, jambo la pili la kumshukuru Mwenyezi Mungu ametuletea nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hilo tu, yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokelewa na Muawiya anasema, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama kharaja ala haflati min ashabi faqala lahum, Mtume alitoka siku moja akawaona maswahaba wamejikusanya kwa pamoja, akawauliza, ma ajlasakum, kikao chenu hichi cha nini? Qalu, masahaba wakasema, jalasna nadhkuru llaha wa nahmidahu, tumekaa hapa tunamtaja Mwenyezi Mungu na tunamsifu yeye Mwenyezi Mungu, ala ma hadana lilislam, juu ya yale aliyetuongoza katika Uislamu. Wa manna bihi, na ametuneemesha kwa huo Uislamu. Wa manna alaina bik, wa manna alaika, wa manna alaina bika, na ametuneemesha kwa kuletwa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani maswahaba wamejikusanya. Hadithi sahihi, tizama katika Asahul, vitabu viwili vikitajwa huwa ni vitabu sahihi sana. Asahul kutubi baada alqurani, sahihi Bukhari, sahihi Muslim. Hadithi hii inapatikana katika sahihi Muslim, na Imamu Nasai pia ameisema hadithi hii. Asije akasema mtu hapana. Hawa maswahaba wamejikusanya karne ya 7. Mtume anawauliza mlichojikusanyia hapa nini? Wanasema tunamtaja Mwenyezi Mungu na tuna Shukuru na tunamsifu Mwenyezi Mungu na tunashukuru kwa neema ya Uislamu na kwa neema ya wewe kuja. Faqala, Mtume akasema, akawaapiza, Allahi ma ajlasakum illa hadha, hivi hamjakaa, mmekaa kwa ajili ya hili? Qalu, wakasema, Allahi ma jalasna illa hadha, hatujakaa ila tumekaa kwa ajili ya hili la Uislamu na kwa neema ya wewe kuja Mtume. Imetumika sigha hii ya manna, ni neema kubwa kuliko mtu kusema an'ama, neema, neema, lakini manna ndio kubwa zaidi. Na hata Mwenyezi Mungu amesema laqad manna ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula, hakika Mungu amekuneemesheni kwa kukutumieni nani? Mtume. Sasa Mtume akawaapiza hivyo, akasema, ikisha akasema wallahi ma thumma qala amma anni lam astakhlifakum tuhmata lakum, sijakuapizeni kwa kukutuhumuni kwamba mmekaa kwenye kikao kibaya. Nimekuapizeni hivyo kwa sababu atani Jibril, ameniijilia Jibril, fa akhbarani, akanipa habari, anna Allaha azza wa jalla yubahi bikumul malaika, Mwenyezi Mungu huko aliko anajifaharisha kwa kikao chenu hicho mbele ya malaika. Tumsalie Mtume. Yaani Mwenyezi Mungu anajifahari kwa sisi kujikusanya kwamba tunamswalia Mtume na tunakumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu anajifahari na nani? Na malaika. Kwa hiyo kikao hichi, vikao hivi ni vikao vizuri sana, tusiviwacheni. Tukiwa mtu mmoja mmoja, watu wawili wawili, watu watatu watatu, wasiache kukaa wakamswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miji itakuwa na furaha, miji itakuwa na amani, miji itakuwa na furaha ya ajabu kwa sababu ya vikao hivi. Sisi tusijalie kwamba kawaida yetu tunataka watu wajae mpaka kule, waende mpaka kule. La, hivi ndio sawa sawa sana. Yaani tukipatikana watano, sisi tumswalieni tu Mtume. Tukipatikana 10, 30, 40, lakini tusiwacheni.